2015 tuna mambo mawili makubwa sana. Tuna masuala ya katiba inayopendekezwa ambayo tumeshaitoa. Mimi wanapenda kuambia watu katiba inayopendekezwa tangu mwezi wa 10, wazungu wanasema ni public document, imeshatoka hiyo, inaenda kwa wananchi, lakini pia tuna mpango wa kuhakikisha kwamba au mahitaji ya kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 30 mwezi wa 4 tunaipigia kura. Na jambo lolote lile kubwa la kitaifa lenye maslahi kwa taifa, kwa wananchi wake, serikali inalisimamia, inalitupa kwa wananchi, lakini pia inataka ilisimamie kwa dhati, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Kwa mimi ningeomba mjitahidi sana kuisemea katiba inayopendekezwa, kwanza kuisoma na kuielewa vizuri. Mimi wanasema kuna mambo makubwa ndani ya hiyo katiba ambayo na uhakika msemaji aliyezungumza atakuwa ameyataja, ambao mkiyatungia kwa kupitia sanaa mbalimbali mtayasemea vizuri. Mimi nilipofika mwezi wa 10, wizara yangu niliwaita tena kwa maelekezo rasmi, karibu sekta zote za wizara hii katiba inayopendekezwa inatakiwa waisemee moja kwa moja kama part and parcel ya kazi zetu za kila siku. Tunabeba wasanii, basi mnapokutana nao kwa namna moja au nyingine, mpitishe hiyo message muhimu ya kwamba katiba inayopendekezwa wanahitaji waisemee kwa hali na mali.